Nataka tusome sentensi ya Kiswahili. Unaona hapo ukurasa 137. Kwa hivyo andika hapo sentensi kwa herufi kubwa na uandike tarehe ya leo ni 25. Wakati unaulizwa maana ya sentensi, huo unaulizwa kwenye mtihani, unasema ni utungo wenye neno. Angalia pale kwenye kitabu, ni utungo wenye neno. Hawajaandika utungo, lakini andika hivyo. Ni utungo wenye neno au fungu la maneno ambalo hutoa taarifa kamili kuhusu mtu, kitu au jambo. Kwa hivyo nimekwambia ni utungo, na maana kuwa imetungwa. Ni utungo wenye neno au fungu la maneno ambalo hutoa taarifa kamili kuhusu mtu, kitu au jambo. Kwa hivyo muhimu kujua kuhusu sentensi ni ujue ni utungo, si kwa sababu mtu anatunga sentensi. Na sentensi hapa tukisema wenye neno au fungu la maneno, kuna sentensi ya neno moja, si ndio? Na kuna sentensi ya maneno mengi. Na ujue kuwa sentensi hutoa taarifa kamili kuhusu mtu, kitu au nini, jambo fulani. Mfano wa sentensi ya neno moja, nimekwambia sentensi inaweza kuwa neno moja. Andika hapo ninaimba. Hiyo ni sentensi imekamilika. Kwa sababu nimekwambia sentensi inaweza kutungwa kwa kutumia neno moja. Ninaimba. Tayari hii tunasema ni kwa sababu inaelezea kuhusu nini? Mtu. Ile ni inawakilisha mtu. Na inaonyesha wakati uliopo, si ndio? Kisha imp ni mzizi. Kishio a. Ni inaonyesha mimi. Kwa hivyo hii ni sentensi imekamilika, ninaimba. Au sentensi inaweza kuwa fungu la maneno. Kwa mfano, Mwazagi ni mwanafunzi hodari sana. Mwazagi ni jina la mtu. Ni mwanafunzi hodari sana. Kwa hivyo inatoa taarifa kamili kumhusu nani? Mtu ambaye ni nani? Mwazagi. Tunaambiwa kwa yeye ni mwerevu. Kuna aina tatu za sentensi. Kuna aina tatu za sentensi. Kuna sentensi sahili, kuna sentensi ambatano na sentensi changamano. Ukiwa kidato cha pili nitakuelezea aina hizi za sentensi. Kwa sasa unapaswa kuzijua tu, kwa sababu uko kidato cha kwanza. Kuna sentensi sahili, ambatano na changamano. Nakuja kuambia kuwa sentensi sahili ni sentensi ambayo ni nyepesi, inaeleza tu wazo moja. Nakuja nikuambie sentensi ambatano inaundwa kwa kutumia sentensi mbili ambazo ni sahili kwa kiunganishi. Kisha nitakwambia sentensi changamano ina viunganishi vitegemezi, au unaweza kujua sentensi changamano kwa sababu ina kishanzi tegemezi na kishanzi huru. Au utapata sentensi changamano ukitaka kujua vizuri na virejeshi ki, ngeli, au unapata changamano hii pia ina o rejeshi au amba. Lakini ukitaka kujua kwa namna sahihi sentensi changamano ni sentensi ambayo ina kishanzi huru na kishanzi tegemezi. Kwa hivyo nitakueleza kwanza kishanzi ni nini, ni uweze kuelewa. Kwa hivyo unapaswa sasa kujua tu aina hizi tatu za sentensi: sentensi sahili, ambatano na changamano. Kutoka pale tuangalie uamilifu wa sentensi. Kuna uamilifu wa sentensi.
Kwenye kamusi soma maana ya uamilifu kabla sijakwambia maana. Kamusi iko wapi?
Tabia ya mtu kuweza kuaminika. Tabia ya mtu kuweza kuaminika.
Vizuri, nyingine. Kazi. Sasa nataka uchukue maana ile ya nini? Kazi. Kwa hivyo ukisikia uamilifu wa sentensi ni upi, unaulizwa kazi ya sentensi ni gani, si ndio? Vizuri. Wakati unataka ujifunze kutumia kamusi, unajiangalia hivyo vizuri sana. Kwa hivyo kazi ya sentensi ni gani? Ndio ile maana tunaleta pale uamilifu. Hata kwenye kitabu umeandikiwa uamilifu wa sentensi. Na maana kazi ya sentensi ni gani? Kwanza ni kutoa nini? Taarifa. Orodhesha pale. Pili ni kutoa amri. Tatu ni kuuliza swali. Nne ni kutoa ombi. Na tano ni kuwasilisha mshangao. Tuko pale pale. Hujafungua kitabu. Uamilifu wa sentensi. Hukusoma mbele yangu jamani, hukusoma mbele yangu ndio maana hujui umeorodheshiwa pale. Ukurasa 139 mpaka 140. Na kuna vitabu tofauti. Vitabu vyako havina. Samahani. Kwa hivyo uamilifu wa sentensi, hata vitabu vingine vinaelezea maana ya kishazi. Nilikuwa na expect kuelezea. Tayari nimekuambia nikuelezee maana ya kishazi ukiwa katika. Kwa hivyo kazi ya sentensi au uamilifu wake nimekwambia ni kutoa taarifa, pia ni kutoa amri, kisha ni kuuliza swali. Kuna wale ambavyo vitabu vyao vimeonyesha, wengine havijaonyesha. Kuna pia hapa ni kuuliza swali, pia ni kutoa ombi, na mwisho ni kuwasilisha au kuonyesha mshangao. Kuwasilisha hapa. Kwa hivyo ukiambiwa inatoa taarifa, ina maana kuwa inakuelezea habari. Kwa mfano pale, gavana mpya wa kaunti yetu ameapishwa, si inakupa habari? Wananchi wameshauriwa wapande miti kwa wingi, inakupa taarifa pale, inakupa habari kuwa mpande nini? Miti kwa wingi. Pia sentensi inaweza pia kuwa kazi yake ni kutoa amri. Kuamrisha ni kumlazimisha, unasikia? Unaambiwa lazima, na pale mwisho baada ya kuamrisha uweke nini? Alama hisi, si ndio? Hii hapa na ina kitone mwishoni. Unasikia mtu anakuja hapa anawaambia nyamazeni, si ndio? Anawalazimisha. Piga foleni, simama wima. Tatu, kazi nyingine ya sentensi ni kuuliza swali. Je, umekisoma kitabu hiki? Anakuuliza kama umeweza kukisoma kile kitabu. Pia mwimbaji atapanda jukwani saa ngapi, si ndio? Pia ni kutoa ombi. Kutoa ombi ni kule kurai. Muonee imani mwenzako, anakurai umuonee imani mwenzako. Au naomba uniazime kalamu, si ndio? Pia kuna kuwasilisha mshangao. Yaani anaonyesha kuwa ameshangaa. Nakumbuka kuwa lazima mwishoni pia uweke alama Hisi kama pale kwa kutoa amri. Lo, maskini mwanao amejiunga na kundi baya, si ndio? Hata kushangaa, si ndio? Aha. Au aka, sitafeli mtihani huo. Unashangaa labda mtu amekwambia utafeli, si ndio? Unashangaa. Kisha baada ya kusoma kazi za sentensi au uamilifu wa sentensi, nataka kufunza kuhusu kiima na kiarifu. Andika pale kiima. Kiima na kiarifu. Kiarifu pia huitwa kiarifa. Kiima ni sehemu ya sentensi inayohusu mtendaji. Sehemu ya sentensi inayohusu mtendaji. Na kiarifu ni sehemu ya sentensi inayohusu kitendo. Wakati umeandika kuhusu kiima, pigia mstari mtendaji, ya pili pigia mstari kitendo. Kwa hivyo kiima ni sehemu ya sentensi inayohusu mtendaji, yule anayetenda, mtendaji, na wakati mwingi mtendaji ni nomino yenyewe. Kisha kiarifu au kiarifa ni sehemu ya sentensi inayohusu kitendo. Na kitendo pale, kumbuka, wakati mwingi kinatajwa kwa kutumia nini? Kitenzi au maneno mengine ambayo yanaelezea kuhusu kitenzi. Kutoka pale inapaswa kuelezea kuhusu kirai.